BMG pamoja daima.
Kwa muda uliobaki sasa, mkurugenzi pamoja na wataalamu washinde hapa mchana na usiku, na kazi hii imekuwa imefanyika katika utaratibu wa namna hiyo. Lakini wewe mwenyewe mkuu wetu wa mkoa umekuja, umekagua, umejionea kazi inavyoendelea, ni usiku na mchana. Na sasa naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha ili kama kuna maelekezo ambayo unaweza kutoa katika maeneo ambayo umeyaona, basi tuweze kuyapokea kwa ajili ya utekelezaji. Lakini kiufupi tu tumekubaliana kwamba ukija huku kwenye jengo la utawala ambao kuna kazi nyingi zaidi, imeonekana ndani ya wiki mbili kazi itakuwa imeshakamilika. Lakini majengo mengine kuanzia huku kwenye round na maeneo mengine ambayo umeshakagua huku, kazi zilizobaki ndani ya wiki moja zitakuwa zimeshakamilika.
Kazi zinaendelea katika eneo hili na muda mwingi ni kuhakikishie wataalamu wangu walikuwa wakishinda hapa kwa kazi hizi, na wamenihakikishia, na mimi naomba nikuhakikishie kwamba baada ya wiki 2 zijazo kazi zote zimekamilika, hakuna kilichopungua.
Mradi huu ulianza mwaka 2018 kwa maana ya kuletewa fedha na serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 1.5, na tulikuwa tuijenge hospitali hii katika kata ya Kahama, mtaa wa Kadinda, katika eneo letu la huko makao makuu ya wilaya. Hata hivyo eneo lile lilikuwa ni dogo, na kwa hiyo baraza ikaidhinisha kwamba litafutwe eneo jingine ambalo ndio hili lina ekari 30.2 ambapo ndipo tupo sasa. Eneo hili ni kubwa, linatosha kwa mahitaji ya sasa na hata ya baadaye, kwa siku za usoni zijazo, kwamba eneo hili sasa litatuweza kutosha zaidi. Na tangu tumeanza kujenga baada ya kutoka kule, tulitoka kule mwezi wa 3 na tukaanza utekelezaji wa mradi huu tarehe 22 mwezi wa 3, na mpaka hatua ya leo tunapoongea tarehe 3 mwezi wa 7 tuko kwenye hatua hii ambayo umeiona. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuhakikisha kwamba kama ilivyosema mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwamba baadhi ya majengo yakamilika ndani ya wiki moja na mengine tumejipangia yakamilike ndani ya wiki mbili ili tuweze kukabidhi kama ambavyo Mheshimiwa Suleimani Saidi Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, alivyoagiza kwamba tungekabidhi tarehe 28, lakini tumechongeza changamoto za hapa na pale na mabati yalikuwa hayapo, halafu tulisubiri mpaka yaagizwe, lakini pia tulipata shida ya kupata zile mbao za impregnated kutoka sao hili. Kwa hiyo yote hayo ilikuwa ni changamoto ambazo zilikwamisha ukamilishaji wa mradi huu. Lakini hata hivyo tumeenda kwa kasi kama unavyoona. Tulipoona kwamba mabati hayaji, tukaamua kufanya kazi ya kupiga lipu majengo yote na kufanya skimming. Kwa hiyo kazi zinazofanyika sasa hivi ni kazi ya kutindua sakafu, kutoa ule uchafu wa cement iliyokuwa ikitumika, ili sasa tuende kwenye hatua ya kutandika vigae, lakini pia angalau tuweze kuanza kupaka koti ya kwanza ya rangi baada haya watu kuwa wameanza, mafundi wetu kuwa wameanza kuweka hizi gypsum board kwenye ceiling board. Kwa hiyo kazi ya umeme pia inaendelea kama unavyoona mafundi wako wanafanya kazi. Kwa hiyo kazi zote zinaenda kwa sambamba, hakuna kazi ambayo imesimama. Kazi zitakazokuwa zimebaki hasa tunajitahidi pia kuwasiliana watu wenzetu wa MWAUWASA watusaidie kupata mtaalamu mshauri kwa ajili ya mfumo wa maji taka, kwa sababu eneo hili ni kubwa, hatuwezi kuchimba mashimo ya maji taka ovyo ovyo. Lazima watupatie utaalamu kwamba tuyaweke maeneo yapi ili tusiye tukaharibu miundombinu ya baadaye ya eneo hili, kwamba tunavunja na kujenga tena upya, na utakuwa huo ni uharibifu wa fedha za umma. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumebaki nayo kwa maana ya kazi za nje, lakini kwa kazi za ndani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua kwenye hatua hii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefika kwenye site hii kama ambavyo tumejionea wenyewe. Ni kweli kwamba kazi zimeendelea vizuri, ingawa tarehe ya tuliyokuwa tunaitarajia imepita ambayo ilikuwa ni tarehe 28, lakini kama alivyosema mkurugenzi kumejitokeza changamoto. Lakini mimi niseme tu kwa kazi inayoendelea hapa kwa upande wa ubora inaonekana kuturidhisha, ingawa tutaendelea kutathmini na kuhakiki mpaka tutakapofikia mwisho kwenye hatua ya finishing. Lakini mpaka sasa hivi inaonekana kwamba kazi ni nzuri, na mimi nichukue fursa hii kupongeza uongozi wa wilaya ya Ilemela pamoja na halmashauri kwa kile ambacho wameendelea kufanya. Najua kwamba wamekaa hapa kwa usiku na mchana na tunatarajia kwamba mambo yatakwisha katika wiki mbili ili hospitali yetu ifikie katika hatua ambayo inaweza kwenda kwenye hatua ya kuwekewa labda mashine au equipment ili tuende kwenye hatua ya matumizi.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati ana jinadi na analani ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015-20 aliahidi maboresho makubwa kwenye sekta ambazo zinagusa mwananchi wa kawaida. Ndio maana alipoingia tulianza na elimu bila malipo. Watu walijua ni hadithi tu za kisiasa, lakini wenyewe tumeshuhudia elimu bila malipo. Sasa hivi mkoa wetu tokea tumeanza mwaka 2016 tumeshapokea takriban zaidi ya bilioni 20 kwenye elimu bila malipo. Lakini wenyewe mmeona wastani wa watoto waliokuwa wanaingia darasani walikuwa kama 300,000 hivi. Sasa wamekwenda karibu 500,000 na. Lakini tukaingia, mnakumbuka mchaka mchaka wa madawati, ujenzi wa vyumba vya madarasa ambao unaendelea mpaka sasa. Lakini nyinyi wenyewe mmeshuhudia sasa hivi walimu wanaopangiwa kazi kwenye shule zetu idadi yao imeongezeka maradufu kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kwa sekta nyingine kubwa, na watu wanaamini kwamba ukitaka kumkomboa mnyonge basi mpatie elimu. Kwa serikali ya awamu ya tano hiko ndio kazi kubwa inayofanya. Lakini tumekuja kwenye sekta ya afya. Mmeona hospitali zimejengwa takriban 354, vituo vya afya 354, na bado kwenye bajeti hii vimepitishwa vingine. Lakini vile vile hospitali hizi za kuanzia takriban 67 nchi nzima. Mkoa wa Mwanza kwenye vituo vya afya tulibahatika kwa awamu zote mbili kupata vituo vya afya 14 ambavyo vyote viko kwenye hatua za mwisho za kumaliziwa vile vilivyokuja awamu ya mwisho. Lakini hospitali za wilaya tulipata mbili. Hospitali ya halmashauri ya Buchosa kule Nyehunge na hii Isanzu ambayo ni halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Kimsingi hospitali ya Buchosa iko mbele kidogo kwenu nyie Ilemela. Kwa na nyinyi deadline iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Jafo, waziri wetu ofisi ya Rais TAMISEMI, ilikuwa ni tarehe 30. Majengo yote haya yamepauliwa. Sasa leo tuko tarehe 3. Tukubaliane kwamba tumechelewa hata kama ni kwa siku 3. Sasa nguvu tuliyoiona hapa, hii nguvu itumike kwenye wiki nzima hii ili tuweze kukecha kwenye lengo lile lilikuwa la tarehe 30. Juhudi inaonekana, juhudi ni kubwa, kazi inayofanyika ni nzuri, lakini tufikie malengo yaliyowekwa. Kwa sababu unaweza kuwa umepata 90, lakini kama lengo ilikuwa ni upate 100, bado hujapata 100 kwenye huo mtihani. Ingawa 90 sio kufeli, lakini 90 sio kiwango cha juu cha ufaulu. Kwa hiyo tuendelee, mkurugenzi, DC na wote, Mheshimiwa Stahiki Meya, endeleeni kukesha ili tunavyofika Jumapili, sisi Jumatatu tunakuja hapa. Tutakuja hapa ili tuone lile lengo tulioweka la tarehe 30 kwamba limefikiwa mpaka Jumapili. Maanake Jumatatu tuwe sawa, tuwe tumechelewa wiki moja tu. Lakini fursa, nguvu hii inayotumika sasa, tunaweza hata kuwapita wengine ambao walikuwa mbele yetu kama tukiamua. Lakini mimi niseme hii ni fundisho kwamba tukijipanga na tukiamua tunaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo tujipange, tuamue, tufanyeni kazi na wananchi wetu wapate huduma iliyolengwa. Sasa nielekeze swala la TANESCO mulimalize kabisa la umeme kufika hapa. Tusije tukafika hapa majengo yako tayari alafu watu wanasema tunakimbizana na TANESCO. Habari ya TANESCO imalizike sasa hivi, habari ya maji imalizwe sasa, ili majengo yakiisha na huduma zote za msingi, maji, umeme, vyote vinakuwepo hapa. Lakini vile vile utengenezaji wa njia hizi sasa, kwa sababu majengo kwa jinsi yalivyowekwa Yani hayafikiki kihuduma. Kwa hiyo lazima njia zitengenezwe, ili swala la njia lazima liwe linaonekana. Iletwe grader itengeneze, muanze compaction ili njia ziwe, majengo yanaongea, yawe yako connected. Kwa sababu hilo ndio kubwa. Pamoja na kusema eneo lenyewe ni zuri, linaonekana matumizi yake ni ya muda mrefu sana kwa miaka mingi ijayo, lakini lazima tuhakikishe huduma inapatikana kwa kiwango kilicho lengo. Kwa hiyo mimi nirudie tena kusema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba kazi anayofanya ni ya kupigiwa mfano, na sisi tuahidi tu kila maelekezo yake atakayotolewa na viongozi wakuu wote, makamu wa rais na waziri mkuu, tutaendelea kuyasimamia kwa nguvu zote. Lakini niwaombe tena wananchi tuendelee kushirikiana, viongozi wote kwenye ngazi zote, kuanzia kwenye mitaa, vijiji, vitongoji, kwenye halmashauri zetu, tuendelee kushirikiana ili tuweze kusukuma maendeleo ya wananchi wetu wa Mwanza na maeneo yote ya mkoa wetu.
BMG pamoja daima.